Milele. Wema, wema, maana fadhili zako za milele. Wema, Mungu
Wema, maana fadhili zako za milele.
Wema,
Mungu wema, maana fadhili zako za milele. Wala hakuna kama wewe.
Baba ambaye ndiye Mungu wetu mwema, uliye mwaminifu, wewe ndiye Yehova uliye Mola na mtakatifu wa kuabudiwa na hao wote ambao wameoshwa na damu ya thamani ya mwanao. Wewe ndiwe Mungu wa kusifiwa na viumbe vyako vyote, na hakika yake wewe ni mfalme wa kutumikiwa, hata nao maadui zako wakutumikie, kwa maana wewe ni Mungu, na zaidi ya Mungu tena ni mfalme. Unatawala mbinguni na duniani, hata katika serikali za wanadamu unayo amri ya utawala. Enzi yako ni ya milele na milele, haibadiliki wala haipinduliwi. Na kuabudu na kuheshimu Baba, kunipa nafasi kwenye madhabahu hii niweze kuwatumikia watu wako, watu ambao umewapenda, ukawapa neno lako, ukawapa roho wako, umewapa uzima wako, unawalinda na kuwatunza. Ni wa muhimu mno. Nisingestahili hata kusimama mbele yao, lakini kwa sababu ya neema kubwa ya Mungu, naomba unisikie, e mfalme wangu na mwokozi wangu, chini ya damu inayonena mema, naomba utujalie sote upako wa kumsikia Roho Mtakatifu anayenena na kanisa. Nijalie kufanyika kinywa cha Roho Mtakatifu kwa ajili ya wapendwa wako, wanao, wapenzi, watumishi wako. E Mungu, nisaidie kwa ajili yao, najitakasa kwa ajili yao, najiweka wakfu kuwatawaza, kuwatumikia. Unisaidie nifanye hivyo kwa uaminifu, bila kutaka chochote kile kutoka kwao au mahali popote. Na heshima na ukuu una wewe Mungu wetu katika Yesu Kristo. Ninaahidi Baba, mbele ya watakatifu na mbele zako e Mungu, hata mbele ya ushahidi huu wa uumbaji wako, kwamba siongeze wala sipunguze lililo moyoni mwangu ulionipa ndio nalo wapa. E Mungu, unisaidie. Naomba haya katika jina la Yesu ambaye ni Mungu na Mwokozi wetu mkuu. Amina. Amen. Amen. Pasa kwa Roho wa Mungu amezungumza jambo kubwa kwamba neema ya kusamehe. Na hilo kabla sijaja ndilo lilikuwa kwenye moyo wangu, lilonijia kama ujumbe kwa kanisa, kama ujumbe kwa kanisa. Kanisa maana yake sio hapa Golgotha tu, lakini kwa kanisa la leo. Kweli Pastor, tunahitaji neema ya kusamehe. Si kitu rahisi kusamehe, si kitu rahisi kwa binadamu, lakini tunapopata neema ya kusamehe tunakuwa washindi wakubwa. Marko sura ya 11 mstari wa 25, Marko sura ya 11 mstari wa 25. Nataka nijengee jukwaa langu mahali hapo kuongea na wewe. Mstari wa 25 tukienda na mstari wa 26 ya kitabu cha Marko 25. Kama kuna kijana hapo ule msomaji, naomba atusomee hilo andiko. Maandiko ni mengi, lakini jukwaa langu tasimama hapo. 25, kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25, mstari miwili na huo wa 26.
Marko 11:25 na 26 inasema, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Yes. Yeah.
Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Amina. Nakushukuru sana. Mungu akubariki sana kijana wangu kwa kusoma vizuri. Na mimi nimesema, je, una neno na mtu? Jukwaa langu linasomeka, je, una neno lolote na mtu? Nisikilize. Mstari wetu umeeleza moja kwa moja, kwa sababu hiyo, kwa sababu hiyo nawaambieni. Kabla Yesu hajaweza kuzungumza hii ni neno ambalo amesema, lakini kuna kitu kilichosababisha aseme neno hilo. Ni nini kilichotokea? Wakati Yesu ametoka Yerusalemu kwenye kanisa, anafukuza watu ambao wamebadilisha matumizi ya hekalu wakayafanya kuwa matumizi yao binafsi, matumizi yao ya faida yao. Akavunja huo mpango na huo utaratibu kwa kutupa kila kitu nje na kulisafisha lile hekalu na kutangaza kwamba imeandikwa, nyumba ya Bwana itakuwa ni nyumba ya sala, lakini nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi, mahali wanyang'anyi wameiba wanaenda kujificha, mahali ambapo wachawi wanaenda kujificha, mahali ambapo watu waovu wanajificha hapo. Kwa hiyo mmebadilisha, haikuwa hivyo. Huo haukuwa mpango wa Mungu. Hasira ya Mungu, wivu wa nyumba ya Bwana ukamula, Biblia inasema ulipanda sana, akaumia, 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 akafanya tukio ambalo hakuna mtu yoyote alilitazamia. Alitengeneza kiboko kile, akavitua njiwa zikaruka, akaziondoa, nazo zilikuwa njiwa. Njiwa sio mbaya, ni mfano wa Roho Mtakatifu. Lakini Yesu kwa nini alifukuza njiwa? Hazikuwa njiwa original, zilikuwa ni bandia. Ni watu walioonekana wamejaa Roho Mtakatifu, watu wanaonekana ni wazuri, wanampenda Mungu, ni wapole, lakini ndani yao ni njiwa. Si njiwa nyumbani, ni njiwa upande wa pili. Ikiwa kuna jambo hili kwa upande wa Mungu, na upande wa pili kuna lingine linalofanana na hilo. Kama ilivyo, kama kuna wema kuna uovu. Ikiwa kuna mauti, basi kuna kifo. Kama njiwa Yupo ishara ya Roho Mtakatifu, basi iko njiwa ya ishara ya yule adui ambaye ni Ibilisi. Alifukuza, hawatakiwi mahali hapa, wanachafua. Wafanyabiashara wakaondolewa, pesa zikatupwa nje. Kwa ujumla alisafisha hekalu. Waangalizi wa hekalu na viongozi wa ile hekalu walikasirika kwa sababu tumaini lao limeharibiwa. Hawakuona vyema, lakini hawadhubutu kumkamata. Baada ya hapo kutenda hilo, watoto wakainuliwa, wakaanza kumsifu na kumtukuza. Sasa badala ya kumkasirikia kwa nini, wanasema husikia watoto wanakupigia kelele. Zile sifa zimekuwa ni kelele kwa sababu hekalu limesafishwa. Sasa kawaambia imeandikwa kwamba kinywani mwa watoto wachanga imekamilishwa sifa. Alipomaliza shughuli hiyo, maana siko hapo naelekea kwa sababu hiyo, yoyote atakayekuwa na neno aendapo kusali asamehe. Alipotoka pale amechoka, ana njaa, akainua macho akaona mtini, na ule mti ulikuwa umenawiri, kijani kibichi, unaonyesha, una ishara kwamba kuna matunda. Alipofika akabadilisha njia, kabidi auendee, akitarajia kupata chochote kwenye ule mti. Na alipofika kwenye mti akaangalia kila mahali, anaangaza kuanzia kule pembeni, kila mahali kwenye matawi yote, akasikia vibaya. Na Biblia inasema si wakati wa tini, lakini tini linaonyesha ina maana gani? Ilikuwa na mzihaki, ilikuwa ni dhihaka mbaya na dharau kubwa kumcheka Yesu ambaye amesafisha hekalu. Anakutana na tini nalo. Na ile tini, mti ni kama mtu. Sisi wanadamu ni miti ya shamba la mfalme amepanda, tumepandwa kwa ajili yake. Yesu anapoinua macho na kuangalia, unaonekana ni mtu mzuri kabisa, mwombaji, uchelewe kanisani, mtoaji wa sadaka na fungo la kumi, wewe ni mwaminifu, unaonekana wewe ni mzuri, kila mtu anakujua kwamba wewe ni mtu mwema, lugha yako nzuri. Lakini Yesu alipofika kwenye tini lile na alipokuja kuangalia, haoni hilo tunda ambao analitazamia, kwa sababu kuna matunda 9 kwa mtu aliyeokoka. Lazima kwenye tawi lile ambalo limeshika kwenye china, linanyonya ule uzima wa china, linatoa uhai wa china, lazima litoe matunda. Naye matunda yako 9. Matatu ni kwa ajili ya anayekuangalia, jirani yako, na matatu mengine ndio faida yako wewe mwenyewe, ili uendelee kukuboresha wewe mwenyewe, ili usonge mbele. Yanakupa ustahimili jua, yanakufanya ustahimili upepo na upopiga hata kisulisuli, hung'oke, kwa sababu kuna matunda unayokula kwayo, hung'oke, yanakufanya uwe imara, uko tayari kukatwa shingo kwa sababu unakula siku kwa siku kwa hayo matunda. Na yako matunda matatu ambayo ndiyo ya Bwana na ndiyo ya Mungu mwenyewe, na Yesu alikuwa anayajia hayo, akakosa.
Hata la jirani halipo. Akashangaa, huu mti kwa nini unanawiri kwa namna hii na hauna tunda lolote? Kitu gani kimefanya mti huu usizae? Maana mti huu unavyoendelea unanenepa, unaharibu ardhi. Akaulani akasema, kuanzia leo mtu awaye yote asile kwenye kwako, mtu yoyote asile kuanzia leo. Akaondoka zake. Alikesha usiku kucha huko kwenye huduma. Waliporudi Petro, wamepitia njia ile ile kwa makusudi makubwa. Petro akamwambia Bwana, ule mti ule ulishinda ule mti ule ulani? Akamwambia, wanashangaa, umekauka kuanzia mzizini, kwenye mizizi mpaka kichwa, kwenye matawi yote umenyauka, hauna faida. Kwa lugha nyingine, umefarakana na ardhi, umeondolewa miongoni mwa miti mingine iliyo hai, umekufa. Maana alinena mtu awaye yote asile kwako. Aliulani kwa namna ile. Yesu hakushangaa, akawageukia, akawaangalia, akasema, nisikilizeni, iweni na imani ya Mungu. Biblia inasema mwaminini Mungu, iweni na imani ya kimungu, muwe na hiyo imani ya Mungu. Alipowaambia hiyo imani, ndipo akawaambia lolote lile mtakalolinena, mkiomba au mkiagiza au mkiamuru, litafanyika, litakuwa, litakuwa. Lolote, lolote litakuwa. Ikiwa ile imani ya Mungu munayo, mtawaambia hata mlima huu, hamuhitaji kuniomba na kutafuta Yesu uko wapi? E Mungu uko wapi? Mbona mlima mrefu? Hutahitaji kutafuta Mungu wala kufunga na kuomba. Utakabiliana na huo mlima na utauamuru, ewe mlima, sikiliza na kuamuru, ondoka mahali hapo, nenda baharini, na itakuwa hivyo. Itakuwa hivyo. Wewe utafanya hivyo, wala sio Mungu atafanya hivyo. Lakini kwa sababu hiyo, ikiwa unaingia kwenye huduma hiyo ya kuamuru milima na mabonde na kila kitu kifanyike kama unavyosema, ukipiga ombi, kabla hujaomba Mungu ameshajibu. Mawazo yakiumbika tu Mungu amejibu. Ukitaka hayo nisikilizeni, anasema. Na leo Bwana anasema na kanisa, ukitaka kufanya mabadiliko ya utumishi uliokubalika duniani na mbinguni, unaungwa mikono, mkono wa mbinguni na duniani unaosindikizwa, nisikilize nikuambie, uwe na imani ya Mungu, na hiyo imani ya Mungu ni ya kusamehe. Matunda ya imani ya Mungu ni msamaha. Kama vile alivyokusamehe uko mlevi, watu wote hawakukusamehe, na ndiyo maana ukatupwa na gerezani. Hatuliomba hakimu nisamehe, sitarudia. Hakusikia, alifuata sheria, ukaingizwa mule. Ndivyo Mungu mwenyewe tofauti. Yeye uliposema nimekosea, najuta kufanya hayo, nihurumie, nisamehe, alisamehe. Na naposamehe hakumbuki, hakuhesabu tena mlevi. Hata watu wanasema si yule mlevi na kahaba, hakuone hivyo. Lakini usipofanya kama imani hiyo ya kusamehe na kuachilia na kusahau, kama huna hiyo imani, huwezi kusema na mlima, huwezi kumwambia Mungu. Unaabudu bure, unaomba bure, unapiga kelele tu masikioni mwa Mungu. Akawaambia Israeli, niondoeni hizo kelele. Kwa nini basi nakuwa hivyo? Ni kwa sababu hii ya kwamba zile dhambi ulizokuwa unazifanya kabla hujaokoka, ndugu yako amekukwaza, na makwazo lazima yawepo.
Huwezi kuyazuia, yameruhusiwa kuja kukukwaza, kuumiza roho yako, kukujeruhi. Huwezi kuyazuia, hata uombe na kufunga, hata tukuombee, makwazo yataendelea kupita. La msingi ni hili, moyo wako uwe tayari kuyaachia makwazo na kuyapuuza na kuyadharau na kuyaona si kitu na kuyabeza. Utavuka kwa ushindi mkubwa, na utafurahia wokovu wako, na utafurahia maombi yako, utafurahia ibada yako, utakuwa rafiki wa Mungu aliye juu. Na hili unapoamka unasamehe hata kabla hujakosewa. Maana unaamka asubuhi unakutana na watu, na mtu utakayekutana naye ndio kikwazo chako. Kila mtu ana sura yake. Jinsi alivyo watu tuko tofauti, ndivyo na makwazo yalivyo. Ni hayo yote ukiangalia hao wote ni makwazo kwa ajili yako. Kama hutasamehe kabla hivi, utajiua mwenyewe. Maana hakuna sio paradiso. Hii dunia hali ya uovu. Hakuna amani duniani. Hakuna amani kwa waovu. Unatafuta wa amani na watu waovu, nao hawana amani. Walisaini, sisi ni watu wa fujo, sisi ni wana wa jehanamu. Hao sio wana wa mbinguni, ni wana wa jehanamu, ni watu wa fujo kama baba yao. Baba yao sio baba yako, uliye naye ni tofauti. Wao wamezaliwa tofauti na wewe, mbegu uliyowazaa tofauti na wewe. Wao wana Mungu wao, wao wana baba yao, wewe una Mungu wako tena una baba yao. Kwa nini ujiingize katika jambo ambalo halikuhusu? Maana hiyo ndio kazi yao, ndio haiba yao, huwezi kuwabadilisha. Hatufanyeje? Tazame umezaliwa wapi, umetoka kwenye mwamba upi, ndugu yangu? Ndio maana Yesu Kristo akawaambia, kwa sababu hiyo ipi? Ile imani aliwaambia, ile imani inayotenda miujiza, ile imani inayokubalika mbinguni, inayoshusha mbingu zinashuka. Hiyo imani, kwa sababu hiyo imani mtaweza. Lakini kikwazo cha hiyo imani ni moja tu, ni kutosamehe. Kwa sababu napokwenda kwa Baba, naenda kanisani, kama umekuja kanisani, mchungaji ameomba sana na anatuombea sana, baraka zitakuwa kwa wengine, wewe zitakupita. Ninakutambua